Mimi nimeanzisha safari ya mziki wa B2K Mnyama, ni maneno ya DJ Nas wa Kunyumba. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi notification zinapoingia. DJ Nas anasema yeye katika watu ambao waliweza kujua kipaji cha B2K Mnyama ni pamoja na yeye, kwa kudai kwamba yeye alimkuta Igole, lakini kwa mjibu wa DJ Nas anadai kwamba yeye alimkuta Igole na akaweza kukiona hicho kipaji na akaweza akamchukua. Kwa mjibu wa DJ Nas anadai kwamba baada ya kukikuta kipaji hicho basi aliweza kumchukua na kumpeleka studio na hapo akaanzisha mwendo wa mziki wa B2K Mnyama. Kwa mjibu wa DJ Nas ameweza kutolea jinsi gani ambavyo B2K aliweza kulalamikia kuhusu tuzo za TMA, ambapo alilalamika kwa kuhisi kwamba labda wimbo wao ambao wameimba na Vanilla Music ulikuwa ni wimbo bora zaidi, lakini kwa mujibu wa DJ Nas anasema kwamba sio kweli, kulalamikia kule ilikuwa sio sahihi kwa kuwa kuna wasanii ambao waliweza kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023, lakini hawalalamiki wala hawajionyeshi kwamba wao wanalalamikia na wanastahili nini, ila kufanya vile yeye alikuwa hakuwa sahihi, na akadai kwamba yule ni bwana mdogo ambaye amekosa tu adabu. DJ Nas na B2K Mnyama ni watu ambao wamekuwa na utani wa muda mrefu ambao umeweza kuwaunganisha watu wengi na kuwafanya wawafuatilie zaidi kutokana na maneno ambayo wanarushiana, huku DJ Nas akidai kwamba B2K kwa sasa ameanza kuwa mzee. Kwa mjibu wa DJ Nas anadai kwamba ni vitu vingi ambavyo aliweza kumsaidia B2K Mnyama, huku akidai kwamba kuna baadhi hata ya jinsi aliweza kumsaidia kipindi hicho anajitafuta, na kuna baadhi ya video aliweza kuzitoa akiwa amevaa jinsi ambazo au nguo ambazo alikuwa amempatia yeye mwenyewe DJ Nas. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.